Lobonga na bingonde nabyo yawa yasambo ile lobonga na bingonde nabyo yawa wetomboka ese yabashiolocha esele misambo wabona bato yeye ehenja etwashikelwa abamaseko Twitinga atwambondolo shilobolo yakasambola yasambo ile lobonga na bingonde nabyo yawa yasambo ile lobonga na bingonde nabyo yawa. Mwene ambe mutenda wachilo songo nile nandakano cha molo mule benu bana baba bondo lolebi mwaona unalambaka weno shaungana makala milango elebo bombe bwa batoloshi bosha wachalo songo akambake bobe na benda bosha wachalo songo akambake bobe na benda. Balobela ombeto abana babato bibitani bebino bitandalesele misambo lwatwa olelo nombondo mbembe alama oemo mlubonga ombe yatenda tosangane witote otwalakele makala matwabele namo bango bibo abyabetilwe tawabele mtwatina mbondo wa omwa abele imwana wetu ombe yatenda tosangane litote otwalakele makala matwabele namo bango bibo abyabetilwe tawabele mtwatina mbondo wa omwa abele imwana wetu mango maloshi maweelela wachelono losongo kao tusangane mukanune losongo lwa ombe yetu mango maloshi maweelela wachelono losongo kao tusangane mukanune losongo lwa ombe yetu kwanye kwana ombe wase wana babilongo aonda ya mese lala e enye moyale totina yao wa mese kwanye kwana ombe wase wana babilongo aonda ya mese lala e enye moyale totina yao wa mese.
Wapendwa, ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninawatakia sikukuu njema ya Pentecote. Leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2020 ni sikukuu ya kukumbuka ya ukumbusho wa kushuka kwa Roho Mtakatifu ndani ya mitume, na sisi pia tunasherehekea sikukuu hiyo. Tunamshukuru Mungu wetu sana tena sana. Pia tuna moyo wa shukrani tena mbele za Bwana kwa kutusaidia kuanza mwezi huu wa 5 na kwa kumaliza, sio kwa nguvu zetu, lakini ni kwa neema yake ya ajabu ambayo ametupatia. Siku zilizopita tumetumika mamovie wala mavideo kuhusu Yes Emo No LUSHI, yaani ndio umoja, ndio kwa umoja, lakini hapana kwa ubaguzi. Tunamshukuru pia Mungu kwa kututia nguvu ya kutumika kazi hiyo. Kwa muda mfupi tu tumefanya video nyingi sana kwa utukufu wa Bwana wa majeshi.
Ndiyo, kwa kweli tuna moyo wa shukrani sana sana tena sana kwa wote waliotuunga mkono, wote waliotushauri, wote waliotupongeza kwa msaada wowote ule, kwa wale walio mbali na karibu ambao tulipata ili kusaidia ili kazi hii ifanyike. Tunashukuru kwa wote wanaotuombea. Ninajua kuna watu wanaotuombea kweli. Mungu wetu awabariki sana tena sana. Shukrani kabisa ya pekee kwa EMO ya Mbondo Europe. Tunasema asante kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kuhusu umoja. Hiyo kwenda kuna angaliana nchi kwa nchi. Kweli Mungu wetu abariki sana EMO ya Mbondo Europe, maana kupitia hii tumefaulu kufanya video hizo ambazo ziko zina promouvoir unité, zina promouvoir umoja, ambazo zina kwa kweli zinatanguliza umoja, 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 umoja. Tunashukuru EMO ya Mbondo ulimwenguni mzima. Tunashukuru Fondation Mwalo ambayo kabisa ilitufundisha mengi kwa kukusanyika wa Bondo wote mahali pote ulimwenguni kwa ajili ya lengo moja. Tunashukuru Conference Avenir Mbondo Kam kwa pia kukusanyisha Wabondo wote pamoja. Tunashukuru kwa Ubembe Conference kwa kazi kubwa ya injili ya kukusanyisha sio Wabondo tu lakini mataifa yote kwa utukufu wa Mungu. Kila tendo ambalo limekuwa ndani umoja kwa lengo nzuri, kwa lengo njema, linamtukuza Mungu sana tena sana. Ni kati ya lengo langu kwa siku ya leo kuwaeleza watu kwa machache kwa nini tumefanya mavideo hizo kuhusu EMO, kuhusu umoja. Mbele ya kwanza ni Roho Mtakatifu ndiyo ametusukuma kufanya kazi hiyo. Ni Roho Mtakatifu kabisa, sababu asingalikuwa yeye hatungaliweza kwa muda mfupi tu kurealize wala kufanya mavideo hizo episode 11, na hii ni ya kumalizia. Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile Mtume Paulo anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ndiyo tunajua wamoja walijiuliza, kwa nini mwinjilisti, kwa nini wamama hawa, kikundi hiki kinasema tu kuhusu Babondo, kinasema tu kuhusu taifa moja? Mara kwa mara inakuwaka hivyo. Kama vile tumeanzilia kusema tumeongozwa na Roho Mtakatifu. Pia taifa hilo ndilo taifa letu, ndilo Yerusalemu yetu. Sababu hata katika maandiko matakatifu Bwana Yesu alisema, akaambia wanafunzi, endeni Yerusalemu, huko mkangojee ahadi, na atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu, mkianzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata mwisho wa dunia. Mara Mungu akitafuta kufanya kitu fulani, anakuwaka na kamata tuseme taifa fulani wala mtu fulani, ili asaidie wengine, ili angaze kwa wengine. Na tunaona jinsi alivyokamata Israel, na sisi Bwana alitutuma tuanzie kwenye taifa letu, umoja kwenye taifa letu. Hata kama tumesema kwa ajili ya umoja, kwa ajili ya taifa letu, sio kwamba taifa letu tu ndilo linapaswa kuwa na umoja, lakini ni kwa mataifa yote, maana umoja unahitajika kwa watu wote. Lakini tumesema juu ya taifa letu, taifa ambalo tunalijua zaidi, taifa ambalo ni taifa letu, ni Yerusalemu yetu. Ndiyo maana tumezungumza kuhusu jambo hilo. Ndugu zangu, mara Bwana akikupatia mission, mara mimi nasema mara anakutumaka kwa watu ambao unajua, watu ambao unajua, unasema mara lugha yao, na kuna mara anaweza kukutuma mahali ambapo haujui. Sababu Bwana hakutupatia mission kwenda ambia watu wenye hatujui, hakutupatia mission kwenda kusema juu ya taifa yenye hatujui, lakini ametutuma pale ambapo anajua tunajua na tunaona, tuko naishi mambo, na kupitia wale wengine wanapata fundisho, Kupitia wale wengine wanahimizwa, kupitia wale wengine wanaendelea. Ndio maana hakutupatia tuseme umoja kuhusu taifa la nafasi fulani ambalo sisi hatujui, hatuyasikiaka, na kuna mara wengine hatuwajui vizuri zaidi. Anatutuma pale ambapo tuko tumeona na tunajua na tunasikia. Kuna mambo ambayo mimi binafsi niliyaishi, nilipitia magumu ya ajabu juu tu ya ubaguzi mimi binafsi, na inakuwa ushuhuda. Nawaza nimeicheza katika movie moja hapo, jinsi mambo mazito yaliyonifikia, lakini Bwana kaniokoa. Ndio maana Bwana anakuwa anatuma watu mara mahali ambapo watu wanajua. Mungu wetu ni mwema sana na anatutendea mema na anatutakia mema. C'est pour notre bien. Ni juu ya yetu sisi. Ndio maana Bwana anatuonya kabla haijakuwa trop tard. Naamini kabisa ujumbe huu kweli utafanya kazi. Sikitiko tu kidogo ni kwamba wengi hawajui lugha hiyo ya Kibembe ambayo imeimbwa zaidi katika mavideo hizo, lakini hizo nyimbo zaidi zinasema kuhusu umoja, kuhusu upendo, kuhusu umoja kabisa. Linaonesha matokeo, linaonesha nguvu, linaonesha namna umoja unaleta nini. Kama vile neno la Mungu katika Zaburi ya 133, ambayo neno la Bwana linasema kama ilivyo vema na ya kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja. Ni inapendeza sana, ina muhimu, ni ya muhimu sana, ina matokeo makuu sana kuishi umoja. Basi sisi tumesema tu machache, lakini tungeomba wapendwa ndugu zetu, kama inawezekana kabisa, ujumbe huu kuhusu umoja watu waupokee kwa wingi. Maana katika haja za Bwana mna hilo neno la umoja, watu kuwa umoja, Wakristo kuwa umoja, wandugu kuwa umoja, kwa pamoja. Hiyo jambo inamfurahisha Mungu. Ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa, rafiki kwa rafiki, umoja unahitajika sana sana. Ingawaje tumesema kuhusu taifa hili la Wabembe wa Bondo, ni kama vile tu echantillon, ni kama tu vile mfano. Ndiyo, ujumbe huu ni kwao kabisa, na pia ni kwa mataifa yote, ni kwa mataifa yote. Tuwe umoja. EMO, EMO, EMO imakala. Katika lugha yetu ya Kibembe wanasema EMO, umoja ni nguvu. Umoja, EMO, EMO, tobe EMO, tuwe umoja. Tunakataa LUSHI, tunakataa ubaguzi, ubaguzi ambayo ni silaha ya shetani, ubaguzi ambayo inatuma taifa haliendelee. Ubaguzi, huyu ni mtoto wa nani, anatoka wapi, siwezi mpatia kazi, siwezi hawezi inuliwa, akiinuliwa mimi nasirika, akifanyikiwa hii jamaa haitafurahi hivi. Na Mungu anakataa ubaguzi. Mungu hapendi ubaguzi. Tuwe pamoja kwa umoja, tutafanya makuu. Na ubaguzi LUSHI tuitupe mbali, ishindwe. LUSHI ishindwe, ni ujumbe kabisa. LUSHI ishindwe, itoke mwakili za watu, itoke mwakili za watu, maana hiyo ni pepo. LUSHI pepo chafu, ifo kuikemea, ifo kuipinga. Tukiwa pamoja tutaona mafanikio, tutaona raha, tutaona faraja, tutaona ushindi, tutaona mambo tu makubwa. Make mambo tu makubwa kabisa. Umoja, ndugu, tukae pamoja kwa umoja. Na katika siku hizi za jioni ambazo Kristo yu karibu kuchukua kanisa lake, anaomba watu wawe pamoja, wawe umoja, Mambo ya kusemana semana, ya kusengenyana sengenyana, mambo ya kuona wengine hawafai, mambo ya kudharau zarau zarau, hiyo yote tuyaache, hayatubebe fasi, yanaleta umaskini, yanaleta matatizo, yanaleta shida, yanaleta kushindwa, yanaleta madharau. Lakini tukiwa pamoja, hata neno la Bwana linasema, kuna wimbo unasema, Baba utufunge pamoja kwa kamba ya upendo, utufunge pamoja ili mataifa, ili walio nje watazamapo matendo yetu waone jinsi tunapendana, waone jinsi tuko pamoja, watamtukuza Mungu. Katika umoja mna upendo, na tunajua upendo ni tunda kubwa sana. Upendo ni ya ajabu sana, sababu watu hawezi kuwa pamoja kama hawana upendo. Tupendane. Kristo ni amri, Kristo ametuachia, amesema tupendane, mupendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Tuache kuchukiana, tuache LUSHI iko natuma batu wanauana, batu wanapatiana masumu, batu wanalogana, batu manake wanafanya mambo mabaya, na inatuma inji isiendelee, inatuma majamaa zisiendelee, inatuma c'est dommage, c'est triste. Basi kwa nguvu zetu hatutaweza, lakini tunamtegemea Mungu. Mungu asaidie kila mmoja ambaye aliyepokea ujumbe huu na kila yeyote ambaye anaifanyia kazi. Ingawaje haujui, hakusikia maneno zilizo katika nyimbo, lakini natafuta kuambia tu ujumbe huu wote ni kuhusu umoja. Tuwe umoja sisi kwa sisi, na jina la Bwana litukuzwe. Amen.